Firdaus kwa kweli tunajitahidi kunako maigizo,
Konya msozi kidogo.
muona bana, filamu za kawaida, huwa tunatoa kaswida, pia tunafanya mambo mengi, mambo mengi tu,
Naenda kukuzira nawe kule. Yesu amekuja kumzira hapa, tunakwenda pamoja kwenda nawe kukuzira huko, bakilie huko.
na ndio maana unaiona nani Firdaus mpaka leo imekuwa kileleni, iko juu.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Wapenzi watazamaji Sakata TV, leo tuko na Alhaji Jamali. Maana ninapomwangalia nahisi kucheka. La bwana Alhaji Jamali, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa kweli nashukuru sana baada ya kunipa fursa ya kuweza kukutana na nyinyi ili kuongelea mambo mbalimbali kuhusikana na mambo ya sanaa. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ya, asante sana kuweza kufika kwenye studio zetu, na kuna masala ambayo tunaweza kuuliza kama wewe kabisa mwigizaji wa zamani sana kabisa, ambapo uliweza kuigiza movie nyingi sana watu walizoziona kwa comedy series umeweza kuziona nyingi sana. Labda ningependa kuanza kwa kitu ambacho unaweza kuona kwenye maisha yako ambacho unapenda sana hata ukiwa nyumbani kinakuvutia sana, tuachane na sanaa. Kitu ambacho kinakuvutia sana, tuachane na mambo ya sanaa, kitu gani ambacho unapenda kinakuvutia sana hata ukiwa nyumbani, hata ukikumbuka unafurahi sana?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kuniuliza suala hilo. Sawa na jinsi ulivyotoka kuongea kwamba kinyume na sanaa, kwa kile ambacho ninachokipenda ninapokuwa niko nyumbani kwangu nimetulia. Sana sana ninapokuwa niko nyumbani, mara kwa mara kitu ambacho ninachokipenda zaidi sana, napenda sana kuangalia mpira. Nimekaa tu ndani, nimekaa na watoto wangu na mke wangu, basi huwa nasikia raha sana pindi ninapokuwa nimekaa barazani, napata fursa hiyo ya kuweza kuona mpira, basi huwa nakipenda sana zaidi. Ni kitu ambacho nilikianzia kwa muda mrefu mpaka nimefikia kwenye utu uzima hivi.
Vizuri sana. Na ni kitu gani ambacho ukiwa unaigiza ambacho kinaweza kuvutia watu, achani comedy na serious, kitu ambacho unapenda sana kuigiza kwa katika hivyo vile comedy au serious?
Kwa kweli kitu ambacho ninachopenda zaidi sana pindi ninapokuwa ninafanya kuigiza kitu, huwa napenda kucheza masketch. Maana zile sketch, kwa sababu unajua kuna watu wengi wanapokuwa wanazungukwa na ugumu wa maisha, hasa ninakuwa ninakwenda ninachukua zile sketch ambazo zinaingia katika mfumo kama huo ili kuwaweka sawa watu wanapokuwa wanacheka kidogo, unakuwa unamtoa zile stress ambazo zinakuwa ziko ndani ya kichwa chake.
Vizuri sana. Wapenzi watazamaji wa Sakata TV, mtatufuata siku makini kwa sababu tushafika hapa kwenye studio zetu za Sakata TV, na nipende kuuliza kipindi gani ambapo ulianza kuigiza maisha ya sanaa, kuigiza mwaka gani kama una kumbukumbu hizo?
Kumbukumbu ambayo niko nayo mwaka 97. Mwaka 97 niliweza kuigiza nikatoa skechi inaitwa Kiumbe Mpenda Vingi Tamaa Imemponza. Kwa kweli ilipata sifa kubwa sana, na baada ya kupata sifa ilibidi radio na TV ya Burundi walijaribu kuja kuniona na kuniomba ili tuweze kufanya marudio ya mchezo huo ili waurekodi katika TV ya Burundi. Kwa kweli ni kitu ambacho nilikubaliana nacho, na ambaye alikuja kuniomba alikuwa ni Biasia Emedi, marhem Biasia Emedi, bado angali mtangazaji katika radio na television. Kwa kweli nilitoa huyo mchezo, watu walifurahi sana ulipopita kwenye TV ya Burundi. Kwa kweli Warundi, raia kutoka nje, yani wa nchi mbalimbali, kwa kweli walifurahia hicho kitu, kwa sababu ilikuwa ni mchezo mzuri kuonesha mwanamke ambaye alikuwa naye alikuwa ni kiumbe mpenda vingi, maana tamaa imemponza. Baada ya kuwa alipenda vingi, sasa wakati alipokuja kugundulika, ilifika onekana kwamba hii ni tamaa ndiyo ilimponza.
Naam, ndugu mtangazaji.
Na vizuri sana. Tumefanya uchunguzi sana kuweza kuchunguza katika mambo yenu ya uigizaji. Nilikuja kugundua kuna nani moja mmecheza, igizo moja amecheza hadi mpaka ukabakia kwenye slingi. Ah, nimeishiwa sana. Kwani hapo ilikuwa kuwaje kwanza? Pale kuingia kwenye slingi ilikuwa kuwaje?
Unaona wakati unapofanya zile sketch panahitajika kuanzia kwenye kichwa mpaka chini ya miguu, pawe kitu ambacho utakiunda kitakuwa ni cha surprise kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kutabasamu, na akikosa kutabasamu basi acheke. Sasa mimi nilipokuwa nimekuja nimevaa kikoi ndani, nilikuwa nimevaa kola, nikachukua na sling, wanaita mkifaransa sous-vêtement, nikaiweka juu, halafu kile kikoi nilikuwa sikukifunga kwa kikaza, lakini yule ambaye nataka kwenda kumfuma akawa amenisikia kwamba nimefika, lakini niko nje, akawa amevaa zile nguo za kike na nini na nini na nini. Unaona, alikuwa ni mwanamume amevikwa hizo nguo za kike ili nisimjui kama ni yeye ndo amekuja kumtongoza mke wangu. Sasa wakati nilipofungua mlango ndio nikamkuta amekaa kama kipopiana, amekaa hivi. Basi kwanza watu hapo walicheka, na baada ya kucheka sasa, katika hali ya kwanza kugombana naye, kile kikoi kikateremka, wakaja wakaona tena na ile chupi, basi ndio ikawa kicheko zaidi. Umeona bana?
Kweli kabisa.
Na yale yote nilikuwa nayafanya kwa kutaka nini? Ni watoe watu stress, yani mtu acheke. Umeona bana? Na ndio ilikuwa malengo makubwa hayo.
Kweli kabisa. Kwa kweli nimeweza kuiona, nilifurahi sana afu nimecheka sana kabisa.
Ndio ndugu mtangazaji.
Na tumeweza kuona kwenye magrupu mengi sana kama Almadrasatul Firdaus.
Naam.
Yaani kuona kabisa na mle vipi Firdaus kitambo, yani muda mrefu sana unaigiza mule.
Ndio kabisa.
Na umeanza kwenye Firdaus, umeanza kama mwaka gani Firdaus yenyewe? Maana Firdaus ni ya zamani sana.
Kwenye Firdaus kama sikusahau nimeianza mwaka 1994. 94. Firdaus kwa kweli tunajitahidi. Kunako maigizo, muona bana, filamu za kawaida, huwa tunatoa kaswida, pia tunafanya mambo mengi, mambo mengi tu. Tena haya yanakuwa ni faida kwa ajili ya jamii, yanakuwa ni faida kwa ajili ya jamii. Na ndio maana unaiona nani Firdaus mpaka leo imekuwa kileleni, iko juu, raia wanaipenda sana. Lakini kitu kinachotuponza ni baada ya kuona tunakosa wa sponsor ambao wanaweza wakatusogelea wakatupa support ili hiki kitu kiweze kupanda, kiendelee kukua kama jinsi wenzetu wanavyofanya Matanzania huko, wapiga kaswida, wacheza filamu. Sisi tumeanza kucheza maigizo mbele ya wakina Marehemu Kanumba, wakina Hayat Kanumba, wakina Rei, wakina nani na kadhalika na kadhalika. Tumeanza mbele yao, lakini mpaka leo sisi bado tumedidimia, lakini wao wanapanda, kwa sababu leo wanakuwa wanamiliki mpaka milioni 100. Kwa sababu nini? Wanawekeza, nchi inawasaidia. Wako na ile wanaita hati miliki, yani inachunga, yani wanachungwa, serikali inawachungia amana yao. Unaona bana? Halafu vile vile wanawadhamini, wanapatikana katika ile nchi katika ajili ya kuweza kuwekeza katika vitu vyao ili waweze kupanda juu, wapate uwezo mkubwa. Hicho ndio ambacho kinachotuponza sisi. Lakini kwa Firdaus kwa kweli tumesimama imara, na nilikuwa ninapenda raia wale ambao wako pamoja na sisi na wengineo ambao wanahitaji kuwa na sisi watupongeze sisi Firdaus. Tunafanya kazi kubwa, ndugu mtangazaji.
Asante sana wapenzi watazamaji, kwa siku ya leo mmeweza kumsikia Jamali anazungumzia kama wanaomba support ili aweze kufika kwenye malengo yao. Unaona pana vipaji vingi sana hapa Burundi, pana vipaji vingi sana hapa Burundi. Sasa wanaomba support ili aweze kufika kwenye malengo yenu, au sio? Sasa kwa hiyo mnaombwa ima kwa wafanzi ambao wanatusikiliza kwa siku ya leo kwenye Sakata TV, musikize malalamiko yao waigizaji wa Burundi ili na wenyewe waweze kufika kwenye malengo yao. So ningependa kuuliza tena, unaona unaigiza sana kwa sababu jina gani ambalo unapenda kuigiza labda wakuite ukiwa unaigiza? Jina gani ambalo unapenda kutumikisha sana? Ima jina lako rasmi kabisa wewe.
La jina la kimchezo la kwangu ambalo watu wanapenda kuniita zaidi, wanapenda kuniita Kiboko bin Matete. Ndio wanapenda kuniita bin Matete.
Kiboko bin Matete.
Yaani utasikia tu anaita tu mzee Kiboko, ujue ninaitwa ni mimi. Hilo ndio jina langu la kimchezo kuanzia awali huko, kwa sababu nimekwisha cheza michezo mingi. Nimecheza mchezo huyo wa Kiumbe Mpenda Vingi, nimecheza mchezo unaitwa Uzazi ni Majaliwa, nimecheza wengine tena hapo kwenye Firdaus. Kwenye Firdaus ndio sisemi, Pako wengine nimecheza hapa jujuzi wa uchawi, ni hatari kubwa sana.
Kwanza hapo hapo nakumbuka.
Naam, naam, naam.
Hiyo igizo ambayo nilicheza kule kwenye Firdaus, ulikuwa kama mfumo vile. Alafu ulikuwa ndio mkuu kabisa.
Ndio. Ndio.
Unatumisha sijui kama ni jini moja hivi unaona kachomokezea pale. Yaani kwa maajabu kabisa, nimeshangaa mwenyewe.
Ndio. Kweli kweli kabisa.
Imekuwa kuwaje kwanza hata kuingiza kuwapatia script ya kuwa kama mganga mkuu?
Kwa sababu unaona pindi wanapokuwa wanamtafuta mtu ambaye katika kundi anaweza kufanya kitu kizuri ambacho kikaleta motisha, kikaleta mafunzo kwa jamii, kikaleta mtu atabasamu. Katika lile kundi la Firdaus waliona kwamba mimi ninafaa, kwa sababu baada ya kuona kwamba michezo mingi ambayo nimekwisha cheza wanaona kwamba niko naipiga mpaka kwenye 95%, ni kwamba najitahidi kadiri iwezekanavyo. Wakaona kwamba huyu hata tukimweka sehemu yoyote lazima atafaulu tu, kwa sababu ana uzoefu. Unaona bana, kwa sababu hii kazi nina muda mrefu, na nikiangalia katika Firdaus mimi nimeanza muda mrefu sana, muda mrefu kabisa niko nafanya hii kazi.
Nimeona kabisa. Alafu kuna watu ambao mlikuwa mnaigiza nao kwa sababu washakuwa na umri mkubwa.
Ndio.
Na wengine siwaonagi kabisa.
Ndio kabisa.
Ni muda mrefu sana unaigiza mambo kama haya.
Kweli kweli kabisa. Kwa hiyo hilo swala ndio maana ukaona kwamba kila penye nitakwenda kukutana na wenzangu ili tufanye kitu, mimi ndio ninachukuliwa kama chairman ambaye anawekwa pale kama actor. Yaani wanamuita ule wanamuita mwamba, yani ambaye ndo anakaa pale juu kwa ajili ya kushikilia ile nafasi kwa kuleta vichekesho na mafunzo ndani ya jamii.
Vizuri sana. Na ningependa kwanza nikusumbue kidogo kwa sababu naona kama unazidi kunifurahisha kabisa. Hebu kwanza nataka unaulize wapenzi watazamaji wa Sakata TV. Tunaye kweli kabisa kiboko. Ni kiboko kabisa akazungumza. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kuonyesha makuma kweli huko unajua kuigiza na una kipaji kama hicho? Kitu gani ambacho unaweza kufanya kama kitu kadogo tu kwa kuwafurahisha wapenzi watazamaji ambao wanakuangalia?
Kadogo tu naweza nikafanya labda, sababu kuna mchezo ambao niko natayarisha wa mashindano ya kurembua.
Vizuri sana.
Labda naweza nikarembua kidogo, watu wakasema naam, huu kijana kweli anajitahidi, anajitahidi.
Wewe kurembua ndio unaona labda ndio tujiandae kwa siku kupata hiyo igizo.
Ndio, itakuwa ni vizuri zaidi, itakuwa ni vizuri zaidi.
Basi karibu sana ufanyike kitu, wapenzi watazamaji wa Sakata TV wakuone kweli kipaji chako, kweli mtu anaweza ima hawezi, ima upate kisi gani kuweza kukusaidia.
Basi acha nijitahidi ndugu mtangazaji, maana ni hatari sana.
Karibu sana.
Hebu ngoja nione kwanza nani king'ora hapo mbele niwatizame. Ndugu watazamaji, mimi ndo naitwa Jamali Msore, lakini katika jina la mchezo watu wengi wanapenda kuniita Kiboko bin Matete, maana mimi nina uzoefu ndani ya vitu hivi. Labda nilikuwa nataka niwafanyie ka sketch kadogo tu ambako ni kurembua tu, sitaki kufanya mambo mengi, nirembue muone kama kweli huyu ni shoga au huyu ni nani. Haya, tunaanza.
Asante sana.
Hey, nafikiri hapo ni kadogo tu nimefanya.
Wapenzi watazamaji,
Mimi nitakuomba ucheke kidogo kwanza.
Kwa kweli wapenzi watazamaji wa Sakata TV, kwa kweli tunafurahi sana kuona tumetembelewa na msanii mkubwa sana kabisa. Na ni kitu gani ambacho unapenda Sakata TV ima watu ambao wanakuangalia kwa siku ya leo? Kitu gani ambacho unaomba wakusaidie, ima kitu gani kama ujumbe ambao unawaomba wao wapenzi watazamaji?
Kwa kweli mimi ni kitu ambacho nilichokuwa ninakiomba. Mimi nilikuwa ninaomba kutokana na huu mfumo ambao tuko tunajitahidi, tunatoa vyetu, tunapoteza nguvu zetu mpaka tunafikia kwenye utu uzima pasina kupata mafanikio. Mimi nilikuwa ninaomba wao wale ambao wanaweza wakajitahidi wakatutafutia wadhamini au wale wa manager ambao wanaweza wakawekeza watusaidie hiki kitu, kwa sababu hiki kitu kina manufaa katika maisha ya baadaye. Pindi tutapokuwa tumeondoka sisi, watoto wetu ambao watakayebaki hapa ndio watapata mafunzo mazuri, ili hiki kitu chetu kisipotee, kwa sababu ndio mila na desturi katika kata yetu ya Buyenzi. Umeona? Unaona mambo ya tie nani ya kufanya michezo ya kuigiza inapatikana katika kata yetu ya Buyenzi. Michezo ya kufanya maskechi inapatikana katika kata ya Buyenzi. Sijui nyimbo za taarabu, muziki ya taarabu, sijui Jasmine, sijui Alwatan Band, sijui Superstar, sijui Shani, zote zinatoka katika kata ya Buyenzi. Huyo ndio utamaduni.
Ndio utamaduni ambao unatoka katika kata yetu ya Buyenzi. Sasa nilikuwa ninapenda wale watazamaji, wale ambao kidogo Mungu amewajaliwa na uwezo, ili waweze kutupa sisi support, watupe support. Tizamini hata katika wachezaji wa football, wengi wao wanatoka hapa. Tuko na vijana wetu wengi ambao wanacheza mpira, wakina Saido Ntibazonkiza, wakina Cedric Hamisi, sijui wakina nani, wengi wanatoka hapa, kwa sababu inaonekana kwamba hii kata ina mazingira mazuri ya kufanya vitu ambavyo vinaisaidia jamii katika nchi yetu ya Burundi, tena vinaisaidia nchi yetu kwenda kuipeleka bendera yetu ya nchi yetu kuiwakilisha katika nchi tofauti, ili kuonesha kwamba nchi yetu inaweza na inazidi kuweza na itaweza mpaka mwisho. Kwa hiyo ni kitu ambacho nachowaomba wale wadhamini wajaribu waje watusogelee sisi ili waweze kutudhamini, kwa sababu hapa mjini Buyenzi nafikiri watu wote wanaelewa hicho kitu. Ndugu mtangazaji,
Naam. Asante sana Bwana Kiboko kwa kuweza kutembelea kwenye TV zetu, kwenye studio zetu za Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.